Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hapa ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa kupata habari hizo. Ni muda na wakati sasa ambao wengi nadhani tulikuwa na maombi yanayofanana. Sasa ukisikia usemi unaosema Mungu amejibu maombi, ni kipindi hiki ambacho watu wengi tunaona kitu ambacho tulitamani kukisikia kwa muda mrefu. Of course, Ali Saleh Kiba ameamua kukata kiu ya maswali tuliyokuwa tunajiuliza watu wengi sana. Ameamua kutupa majibu ambayo kwa namna moja ama nyingine, wewe kama ni mdau wa burudani na mfuatiliaji wa game ya Bongo Flava na muziki wetu kwa ujumla, utakuwa umepata majibu ambayo kwa namna moja ama nyingine ulikuwa unayaomba. Hatukatai katika huu muziki na katika tasnia hii ya Bongo Flava, si wote tunaweza tukawa na mawazo sawa, si wote tunaweza tukawa na hisia sawa, lakini pia si wote tunaweza tukawa na malengo sawa. Huenda tunachokiomba wengi, kuna wengine pia huwa hawakihitaji kitokee. So hii ni kawaida kabisa, kwa sababu muziki ni hisia. Unachofeel wewe si kile atakachofeel mwingine, yani unachohisi wewe si sawa na utakachohisi mwingine. Hivyo mimi sina mamlaka ya namna yoyote ile kukulazimisha kupenda kitu fulani, lakini kwa wadau wengi wa burudani ambao wanapenda Afrika Mashariki pia tufike mbali, hususan Tanzania, ni wengi walikuwa wanaomba sana kutokee kitu hiki ambacho Alikiba ameenda kukifanya sasa, kwamba wengi tulikuwa tunatamani kuona ule umoja, usawa na amani. Nikukumbushe kwamba siku moja imepita ilitrend sana picha ya Alikiba akiwa pamoja na Harmonize katika siti moja ya ndege, jambo ambalo wengi lizua tafrani kubwa, maswali mengi, lakini Alikiba kama unavyojua hatabiliki, lakini safari hii ameenda sawa na mawazo ya watu wengi sana. Ameenda kukata kiu ya wadau wengi wa burudani ya muziki wa Tanzania. Amethibitisha wazi kabisa juu ya picha hiyo ambayo yuko yeye na Harmonize, na hii amedhihirisha kwa vitendo kabisa mara baada ya kumkaribisha katika jukwaa ambalo amefanya show huko Mwanza, show ambayo ilikuwa ni kubwa sana, na kutamka wazi kabisa kwamba Harmonize ni balozi mwenzie wa usafi, kwa kupiga picha na kuposti ama kuwa pamoja, anasema yeye haoni ubaya wa namna yoyote ile. Na hii ni kauli ambayo ilikuwa inasubiriwa na watu wengi sana kwamba Alikiba atasema nini? Je, atamjibu nini Harmonize? Lakini kathibitisha wazi kabisa kwamba ni dhahiri yeye ni balozi mwenzie na ni mwanamuziki mwenzie, hivyo hakuna ubaya wa namna yeyote. Kubwa zaidi ni show iliyofanyika Mwanza. Naam, wengi walikuwa wanasubiri sana, je, usiku wa Only One King kwa mara ya kwanza tour inazinduliwa nchini Tanzania mara baada ya Kenya kupata nafasi hiyo ama heshima hiyo kwa mara ya kwanza nchini Tanzania. Mwanza ni watu ambao wamepata show hiyo, wamekuwa watu wa kwanza kabisa kwa Tanzania bara na visiwani kuhudhuriwa na umati na ugeni na heshima ya wasanii kutoka maeneo tofauti tofauti. And speaking kwa show iliyofanyika jana Mwanza, ni miongoni mwa shows ambazo kwa namna moja ama nyingine zimefanya historia kubwa sana kwa kalia ya Kings Music. Ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine wengi tulitarajia kuviona ama wengi tulitarajia kuvisikia. Kikubwa zaidi ama kilichoamsha hisia za watu wengi sana ni namna ambavyo Mwana FA alivyopanda jukwani. FA ni miongoni mwa wasanii ambao pia aliondoka na kijiji chake kama mwana hip hop, lakini pia kama mdau wa muziki. Of course wanasema kutoka bungeni moja kwa moja mpaka kwenye jukwaa ni kitu ambacho kimeenda kuamsha hisia za watu wengi mno.
Ameondoka na kijiji chake, lakini pia wengi wamekuwa surprised na Alikiba mara baada ya Rich Mavoko kupanda jukwani na kupiga wimbo ambao aliimba na Diamond Platnumz, lakini akampandisha Alikiba na wakacheza pamoja. Damn, was a great moment. Ilikuwa ni moment fulani ambayo wengi hawakuitarajia. Wengi walifikiri labda mara baada ya Rich Mavoko kupiga wimbo huo Ali labda angekaa chini, lakini hapana, alionyesha moyo na kusimama na kuonyesha kwa namna gani anafurahia show. Lakini pia kitu ambacho kimewafurahisha wengi sana ni mzuka alokuwa nao Alikiba. Hapa ndo unapokuja kukutana na ule msemo unaosema ng'ombe hazeeki maini. Yes, alivyoyarudi jukwani mara baada ya Abdu Kiba kumpandisha kwenye Amagita ya Hainogi, watu wameenda nayo sana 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 sana. Na amecheza kitu ambacho wengi hawajazoea kuona sana Kiba akijiachia kwa staili hii. Na hii ni kuja tafsiri halisi aliyosema Mwanza amewaahidi show ya kipekee, na kweli kilichofanyika ilikuwa ni show ya kipekee sana. Imekuwa ni ya utofauti, lakini imeenda kinyume na mawazo ya tulio wengi sana, na kuthibitisha kabisa ukaribu wa wasanii wenzie. Mtu mwingine kama Otile Brown, yeye ameonyesha ni kwa namna gani amefurahishwa kualikwa kwenye hiyo show, lakini pia kaonyesha heshima ya Alikiba kumweka kwenye Only One King Tour. Saizi next stop tunasubiri inayofuata Arusha na maeneo mengine ambayo tayari yanatajwa. Na uzuri wa show ya Alikiba, haja announce mikoa yote kwa wakati mmoja, ni kwamba kila baada ya show anatambulisha mkoa mwingine. Hivyo hii inakuwa inamhakikishia zaidi kwenda sehemu ambayo tayari anakuwa na uhakika wa mazingira, lakini unaandaliwa wewe kama ni shabiki, unaandaliwa kwenda sambamba na kushuhudia show hiyo. So nadhani matarajio ya wengi ambao walihudhuria burudani ya Mwanza imekuwa positive sana, kwamba mtu ulitarajia burudani na kweli wameipata. Maua Sama kama kawaida ikafikia hatua watu wamewaachia wanaimba wenyewe. Ni kwa namna gani watu walivutiwa sana na mwimbo wa Maua Sama. Zai ikachambwa sana pale na wadau wakamsaidia Maua Sama katika kisa chake hicho cha Zai, na kwamba Zai, hebu mwachie Maua Sama bwana faidi mume wake. So ni shuka hizo hapo. Kwa ujumla burudani ilikuwa kubwa, na wale waliokuwepo ndani ya Rock City Mall nadhani wameitendea haki vile viingilio vyao. Ndugu mpenzi mtazamaji, nini maoni yako juu ya kitu kinachoendelea saizi, kurudi kwa umoja wa wasanii kwa upande wa Harmonize pamoja na Alikiba? Na tunajua kabisa mambo saizi si kama zamani. Harmonize ameshaondoka King Wasafi, ambako hawa wamekuwa wakisigishana kwa muda mrefu kidogo na Kings Music. Dondosha comment yako hapo nasi tutajibu moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tutapokutana hapa hapa Hatua TV, nikutakie maandalizi mema ya kufuatilia updates nyingine nyingi zitakazokujia hapa hapa, maana Hatua TV with you everywhere.